Maisha yetu. Haleluya. Karibuni sana watu wa Mungu.
Ulivyomchukua, naomba niumbe upya kama vile Enoka ulivyomchukua. Kubali jina la Yesu, nimekubali ni kuu mno, nimekubali damu ya Yesu, nimekubali huosha dhambi. Tufanye watakatifu kwa jina lako twasihi. Damu ya Yesu nimekubali kuosha dhambi, nimekubali jina la Yesu, nimekubali ni kuu mno.
Muda jioni ya leo ninapenda kumleta kwenu mtumwa wa Mungu kwa ajili ya hotuba za jioni ya leo, hotuba ambazo zimekuwa mbaraka kila siku juu ya maisha yetu.
Asifiwe. Amina. Kwa ishara ya kusalimiana tupungiane mkono. Haleluya.
Amina.
Mungu awabariki sana. Jana tuliongelea sana habari ya neema. Tukaona kwamba neema ni uweza wa Mungu uliokuwa umefichwa ubavuni mwa Yesu. Ziko nguvu mbili zilizokuwa katika ubavu wa Yesu, neema na kweli. Neema na nini? Na kweli.
Kweli.
Na wote jana tulisikia Biblia ikituambia neema peke yake ndiyo inayookoa. Hatuokolewi na kitu kingine. Kwa nini Mungu ameamua kutumia neema kutuokoa? Kwa sababu aliyetudanganya na kutuangusha dhambini ni hodari mno kuliko sisi. Ana uwezo mkubwa kuliko sisi, ambaye ni nani sasa? Ni Shetani. Si tulijifunza jana hivi? Ni sawa, nikatoa mfano, ni sawa na baba mmoja wa miaka 20 kwenda juu kumrubuni binti wa miaka 11 au 10, na baadaye akatembea naye, alafu akatoa ushahidi kwamba tulikubaliana.
Neema ya Yesu ina nguvu ambayo shetani hawezi kufanya lolote. Ndiyo maana Mungu alipomtokea Musa,
Haiwezekani. Huo ushahidi hauwezi kufanya kazi, hauwezi kufanya kazi. Utafungwa tu wewe, hata kama huyu mtoto alikubali. Kwa lugha nyingine, ulimbaka. Hivyo basi, shetani ametubaka. Hakuna mwanadamu aliyemchagua shetani, ila wanadamu tumebakwa na nani? Na shetani. Shetani ni mbakaji, ametubaka tu. Hata kama umekubaliana naye umebakwa. Hawanielewi. Hata kama umekubaliana naye shetani, mmekubaliana kabisa, ukaenda ukafanya unavyofanya, umesikiliza sauti ya shetani na umemheshimu shetani na mmepeana ahadi na umezitimiza, mbele ya macho ya Mungu unaonekana umebakwa. Ndio maana Mungu akaleta neema. Ndio maana Mungu akaleta nini?
Mimi ni mzaliwa wa Mwanza.
Neema. Uokolewe tu kwa sababu umeonewa, kwa sababu hukutendewa haki.
Akaniambia hivi, wewe unaishi wapi? Nikamwambia naishi Chato.
Hiyo ni nguvu jana tulieleza sana, lakini leo nitaongelea nguvu ya pili ya wokovu ambayo inasema kweli.
Akaniambia ukipita Bukoba ukapanda.
Tulisema neema na nini na kweli zilikuwa zimefichwa katika ubavu wa Yesu, na yule askari alipomchoma Yesu pale ubavuni, ilitoka maji na nini? Ilitoka damu na maji. Damu ndiyo neema, damu ni uhai, Damu ndiyo neema. Ndio maana tunaona tangu mwanzo, ili dhambi iondolewe, ilibidi afe mnyama atoe damu ili huyu mtu aweze kuwa nini?
Sengerema hufiki Mwanza? Nikasema unafika Mwanza. Ukipita Kamanga unafika Mwanza. Ukipita Busisi unafika Mwanza.
Salama. Hata Hawa alipodanganywa na nyoka, Mungu alitoa damu katika bustani ya Edeni, mwana-kondoo aliuawa.
Niko sawa siko sawa? Nikamwambia uko sawa. Akaniambia ukiamua kuzungumza
Mwana-kondoo alifanya nini? Aliuawa. Kwa hiyo damu ndiyo neema, ndiyo neema. Nami ninawatangazia, ninarudia sana hapa, neema uikumbatie, uitumie.
iliyoleta Yesu itatufikisha kwenye uzima wa milele, kwa kuwa ilikuwa ndani ya kweli.
Wote waliokimbilia kwenye neema walipona. Wote waliokimbilia kwenye neema walifanya nini? Walipona.
Hata kwa shetani kuna njia.
Na wengi walioangamia waliipuuza neema, waliichezea neema.
Tumeeleza kuna njia ambazo haziko kwenye kweli, nazo ni njia hizo zina.
Ina maana gani? Ina maana hii hapa kwamba unapopewa fursa ya kusamehewa ukakataa kusamehewa, hakuna njia nyingine tena, hakuna njia nyingine tena. Wewe umepewa kwamba nimekusamehe, njoo, unasema hakuna, staki. Unakuwa sasa hakuna namna nyingine ya kukuokoa. Sasa kweli ni nini? Kwa mujibu wa jana, maana jana tuliona Yesu alikuja na briefcase mbili zikiwa katika ubavu wake, nazo alipochomwa hapo ubavuni, briefcase zikafunguka, moja ikiwa ni damu na nyingine ni maji. Sasa jana tukaeleza damu ni neema, huruma, msamaha anaopata mtu bila gharama yoyote. Kweli ni nini? Kweli ambayo ni kiliwakilishwa na maji yaliyotoka ubavuni. Kweli ni nini? Na kwa nini Yesu alikuja duniani? Kwa hii kuhusiana na kweli, Yohana 18, Yohana 18, msomaji wangu, mstari wa 37 tu nisomee.
Anasema,
Biblia inasemaje?
basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Pilato akasemaje?
Wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme.
Wewe ndio umesema kwa kuwa mimi ni mfalme.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya,
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya hayo. Yesu anasema
na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni,
haya ndiyo yalinifanya mimi nije ulimwenguni. Yesu anasema
ili niishuhudie kweli.
aha, kumbe Yesu alikuja ulimwenguni kuishuhudia kweli. Alikuja ulimwenguni kuishuhudia nini?
Kweli.
Kweli. Jana tuliona alileta neema, leo tunamuona ameleta kweli. Alikuja ulimwenguni kuishuhudia kweli. Sasa hapo naomba nikueleweshe vizuri. Kweli haikuja na Yesu wakati amezaliwa. Alikuja kuishuhudia, ilikuwepo, lakini ilikuwa haijazinduliwa rasmi. Ilikuwa jiwe la msingi halijawekwa. Jiwe la msingi kwenye kweli liliwekwa pale msalabani. Utakuwa umemaliza 37.
Bado namalizia, nasema hivi, kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu.
Inasema kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti ya nani? Ya Yesu.
Yangu
Kwa hiyo kweli ipo. Kweli ni mali ya nani? Nani aliyeleta kweli? Kweli ni ya Yesu. Kweli ni ya nani?
ya Yesu.
Ni ya Yesu. Sasa ngoja niwaambie tatizo la dunia ni nini? Tatizo la dunia halijui kweli. Kuna wafalme kabisa waliowahi kutawala duniani, wanatawala dunia lakini hawana kweli na wala hawaijui kweli. Tuna madereva chungu nzima hawajui ukweli, ukweli wa barabara hawaujui. Tuna wafanyabiashara hawajui ukweli. Tuna wasomi wakubwa wakubwa katika dunia hii lakini hawajui nini? Ukweli. Soma ule mstari wa 38 ili uone kwamba kumbe dunia ina shida ya kutokujua kweli. Tuna watu wa dini, tuna viongozi, tuna maaskofu, tuna makardinali, tuna wachungaji, lakini hawajui kweli. Shida ni kweli, na Yesu amekuja na kweli. Tatizo ni kukataa kupokea zawadi inayotoka kwa Baba. Soma Biblia inasemaje?
Inasema, Pilato akamwambia,
Pilato alikuwa ni gavana wa Kirumi aliyekuwa ameteuliwa na makaisari kutoka Italy kuja kusimamia utawala wa Kirumi katika Palestini. Ni msomi, Na wanafalsafa wanamtambua Pilato, wanamkubali. Ni miongoni mwa wasomi waliowahi kutokea katika dunia hii. Lakini sikiliza, rudia 38, akasemaje?
Pilato akamwambia, kweli ni nini?
Pilato akamwambia Yesu, kweli ni nini?
Naye akiisha kusema neno hilo,
Tulia hapo hapo. Kweli ni nini? Huyu Pilato pamoja kwamba alikuwa na dhamana ya uongozi, ni gavana mkubwa, anaongoza dola ya Kirumi kule Mashariki ya Kati, alikuwa hajui kweli. Yesu alipomwambia nimekuja kushuhudia kweli, huyu gavana alikuwa mkweli, akauliza kweli ni nini? Sasa ndugu zangu, ngoja niwaambie, wana wa Mungu walioko duniani, binadamu walio wengi hawajui kweli, bila kujali wanafanya nini. Na kama hatujui kweli, na kama wanadamu hawajui kweli, kwa ushahidi tulioupata kupitia kwa Pilato, tuna nini basi? Tuna nini basi? Na hicho tulicho nacho tumepata wapi basi? Yohana 8 mstari wa 44. Yohana 8 na ule mstari wa 44. Tuna nini kama hatuna ukweli? Ni nini kinachotawala kama hatuna ukweli? Kama Pilato hajui kweli ni nini, basi ni nini alichonacho? Nisomee 8 mstari wa 44 Yohana.
alikwenda nyuma yake.
Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 44.
Maandiko yanasema hivi:
Yanasemaje?
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Yesu anaiambia dunia. Yesu anawaambia wasikilizaji wake. Yesu anawaambia watu wa vizazi vyote, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Huyo baba yenu Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo.
wala hakusimama katika kweli.
Sikiliza, shetani hana kweli. Shetani naye anazo briefcase. Ndani ya briefcase za shetani hakuna ukweli. Na ngoja nikwambie, kila mtoto lazima mpokee baba yake. Watoto baba anapokuja humkimbilia, wakiimba kawimbo wanakwenda kumpokea baba yao. Baba akiwa amebeba begi, na watoto wanajua na mama anajua ndani ya begi kuna zawadi. Shetani katika zawadi zake hakuna kweli, kuna tamaa, kuna uuaji, kweli haimo. Na ndio maana wanadamu leo hawaijui kweli. Endelea msomaji, Biblia inasemaje?
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndio,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
shetani ni muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli.
wala hawezi kusimama katika kweli. Ukiondoa kweli, kinachotokea ni mauaji. Ukiondoa kweli, kinachotokea ni hasira. Ukiondoa kweli, kinachotokea ni majungu. Ukiondoa kweli, kinachofuata ni sanamu. Ukiondoa kweli, kinachosimama ni upinzani. Ukiondoa kweli, kinachosimama ni uchawi. Ukiondoa kweli, kinachosimama ni maradhi. Ukiondoa kweli, kinachosimama ni mambo mabaya na machafuko. Kwa hiyo katika briefcase ya shetani hapakuwa na kweli, palikuwa pamejaa vitu hivyo. Ni muuaji, ni mtu wa tamaa tangu mwanzo. Endelea msomaji.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Ndani, kinyume cha kweli ni uongo.
kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Kinyume cha kweli ni nini? Ni uongo. Ndani ya briefcase za Yesu hakuna uongo, kuna ukweli. Shetani ana uongo, hana ukweli.
Kwa hiyo lolote analolifanya shetani duniani hapa, hata kama ni zuri, hata kama lina matumaini, hata kama lina mafanikio, lakini mwisho wa siku litaleta mauaji. Litaleta mauaji. Sasa nani ana kweli? Tumeshakubaliana ni Yesu ndiye alikuja na kweli. Kweli ni mali ya Yesu. Na kweli ni nini? Nisomee Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 5 hadi wa 7. Yohana 14 mstari wa 5 hadi wa 7.
Maandiko yanasema, Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Yanasemaje? Sawa.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia Tomaso. Sikiliza sifa za Yesu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Njia ya kweli, njia ya kweli iko kwa Yesu. Uzima wa kweli uko kwa Yesu. Narudia, njia ya kweli, njia ya kutufikisha mahala salama, njia ambayo itatupatia uzima wa milele anayo Yesu, kwa sababu iko ndani ya ukweli. Uzima wa ukweli uko ndani ya Yesu. Unajua, unaweza ukanielewa nitakapokupa mfano huu. Hospitali halisi zinazotibu kwa harari ni hospitali zilizowekwa na serikali na zilizotimiza vigezo vilivyowekwa. Lakini kuna sindano za mitaani nao wanatibu, na kuna watu wanapenda kwenda huko kwenye sindano za mitaani. Lakini tunaambiwa hizo tiba za mitaani japo zinaonesha kuleta nafuu, lakini zinazalisha matatizo. Ndio maana haturuhusiwi kwenda kutibiwa ovyo ovyo. Nenda ukatibiwe mahala panapotakikana. Kuna watu wanauza madawa mitaani na watu wanatumia hizo dawa na wanahisi kupata ahueni, lakini hayo matibabu sio sahihi. Ndio maana Yesu anasema njia na uzima iko ndani ya ukweli. Na kwa nini anasema yeye ndiyo kweli? Yeye ndiye aleta ukweli, na ndani ya ukweli kuna njia, na ndani ya ukweli kuna uzima. Na nani alikuja navyo? Yesu. Haleluya! Ngoja nirudie hapa.
Amina.
Yesu yeye ndiye alikuja na ukweli. Ukiufungua ule ukweli ukautolea ile siri, utakuta njia, na katika huo ukweli ukiufungua utakuta uzima. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na nini?
Na uzima.
Na uzima. Ndiyo njia, kweli na uzima. Sasa ukitaka kupata kweli, nenda kwa Yesu. Sio kila neno ni kweli, sio kila maelekezo ni kweli, sio kila njia ni kweli. Hapana, sio kila njia ni kweli. Unajua, kuna mtu mmoja alinieleza, mzee mmoja akaniambia, mchungaji, nikasema naam, karibu kwangu. Nikaenda jioni, nikakuta ameniandalia zawadi ya machungwa mengi kabisa na machenza. Sasa wakati amenikaribisha akaniambia unahubiri vizuri. Nikasema amina. Akaniambia lakini una kasoro moja. Nikashtuka. Akaniambia njia hizi zote unazoziona hizi ni njia za kutufikisha mbinguni. Nikasema kwa nini? Akasema ulishawahi kwenda Mwanza? Nikasema napajua, mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Akaniambia hivi, wewe unaishi wapi? Nikamwambia naishi Chato. Akaniambia ukipita Bukoba ukapanda meli hufiki Mwanza? Nikasema nafika Mwanza. Ukipita hii njia Bwanga, Geita, Sengerema hufiki Mwanza? Nikasema unafika Mwanza. Ukipita Kamanga unafika Mwanza.
Usisahau kusubscribe, like na comment.